Karibu katika Kishki TV Updates, ambapo huko nchini Marekani tunaarifia kuwa imamu wa msikiti mmoja huko New Jersey amepigwa risasi na kuuawa mapema Jumatano asubuhi na mshambuliaji asiyejulikana ambaye bado anatafutwa. Imam Sharif alipatikana na majeraha mengi ya risasi nje ya msikiti wake Masjid Muhammad Newark kabla ya kupambazuka. Alipelekwa hospitali na baadaye alifariki dunia kutokana na majeraha. Governor Phil Murphy ametoa taarifa akiomba yeyote aliye na habari kuhusu mshambuliaji ajitokeze na zawadi nono ya dola za Kimarekani 25,000 itatolewa kwa yeyote atakayejitokeza na habari za mshambuliaji. Seneta wa New Jersey Cory Booker ameandika kupitia mtandao wa X amehuzunishwa na kifo cha kupigwa risasi kwa Bwana Sharif na kusema moyo wake upo pamoja na waumini wa Masjid Muhammad na Waislamu wote wa New Jersey. Wakati huo huo, pia baraza la uhusiano wa Marekani na Uislamu la New Jersey limesema limehuzunishwa na habari za kuuawa kwa Imam Sharif na kumtaja kama kinara wa uongozi bora. Sharif alifanya kazi kama afisa wa usalama katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Newark Liberty kwa miaka mingi huku akiwa na majukumu yake msikitini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Imam Sharif mahala pema wanapolazwa wema.